Your girl Diva na karibuni tena kwenye channel yangu. Leo tutaangalia jinsi ya kuandaa ndizi mzuzu zenye nazi. Karibuni sana. Nitaanza kuandaa ndizi zangu kama mnavyoona hapo guys, niko na ndizi tatu, ndizi mzuzu. Nitazikata mara tatu kisha nitakata katikati. Halafu nitatoa hiyo moyo hapo katikati. Pia unaweza ukatengeneza ukaziandaa ndizi zako vile unavyotaka wewe kuziandaa. Unaweza ukakata mara mbili ama unaweza ukakata kwa urefu tu, ukazikata katikati bila kuzikata hivyo nilivyokata mimi. Na baada ya kumaliza kutoa hizo moyo katikati, utaendelea hivyo mpaka umalize ndizi zako, na baada ya hapo utaanza kumenya ndizi zako. Kama kufikia hapa guys, umependa video hii, usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Na kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification ya video zote nitakazokuwa na post. Baada ya kumaliza kumenya, hatutatupa maganda. Utachukua sufuria yako, yale maganda utapanga chini ya sufuria yako ili ndizi zako zisishike chini. Lakini kama sufuria unayotumia ni non-stick ambayo haishikishi chakula chini, unaweza ukapika hivyo hivyo bila kupanga yale maganda ya ndizi. Baada ya kupanga maganda ya ndizi, utaanza kuweka ndizi zetu. Ukishaweka ndizi, utaanza kuweka viungo vyako. Nitaweka chumvi nusu kijiko cha chai na hiriki kijiko kimoja cha chai, nusu kijiko cha chai sorry, na sukari kijiko kimoja cha chakula. Pia kama unapenda sukari zaidi unaweza ukaongeza, au kama hupendi sana ukapunguza. Kwa kuwa mimi nitatumia nazi hiyo ya Azam, nitaweka maji kikombe kimoja kwanza, na baada ya hapo nitafunikia. Ndizi zako zikichemka kama hivyo na ukaona maji yamepungua kiasi, utaweka nazi yako. Na kama unapenda nazi nyingi zaidi unaweza ukaongeza nazi ukafanya pakiti mbili, ama unaweza ukatumia nazi yoyote ile unayotaka wewe. Kuna nazi za unga, kuna nazi za nazi kavu, kuna nazi mbichi ile ya kukuna, vyovyote vile unaweza ukatumia. Na baada ya kuweka nazi guys, hatutakoroga na mwiko, tutakuwa tunazungusha hivyo sufuria kama mnavyoona hapo guys. Maana ukikoroga na mwiko ndizi zako zitarojeka, na hatutaki ndizi zetu zirojeke. Kwa hiyo baada ya hapo tutaacha ndizi zetu zichemke, tutakuwa tunazitikisa hivyo na tutaziacha zichemke. Kama kufikia hapa guys, umependa video hii, please usisahau kulike. Kama una swali lolote usisahau kuniuliza hapo chini kwenye comment section na nitakujibu. Baada ya muda ndizi zako zitaonekana hivyo, na kufikia hapo ndizi zetu zitakuwa ziko tayari. Ndizi zetu zitakuwa ziko tayari kama mnavyoona hapo guys. Imebaki rojo rojo nzito. Ndizi hizi guys ni tamu sana, Msiache kujaribu nyumbani. Unaweza ukafanya kama iftari kwa kipindi hichi cha Kwaresma, unaweza ukafanya kama kitafunwa chai, unaweza ukala jioni, vyovyote vile unavyopenda wewe, inafaa. Na mpaka kufikia hapa guys, tutakuwa tumefikia mwisho wa video yetu. Asanteni sana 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 kwa kuangalia video hii. Kama una swali lolote please niulize hapo kwenye comment section. Kama umependa pia usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Usisahau pia kusubscribe na kubonyeza kengele itakayotokea hapo ili kupata notification ya video zingine zote nitakazokuwa na post. Na kama umesha subscribe, asante sana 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 sana. Asanteni guys, bye.